Tulikuja hapo Mkomani baada ya mkutano wetu, nikaja nikasaidia kina mama mambo ya biashara kidogo kidogo. Nikarudi tena nikapeana basari kidogo kidogo. Hizi ni kitu tu mimi na hustle hapa na pale kuwasaidia. Na tutaendelea kusaidiana hata kama hatuna kiti cha kisiasa, si mbunge, si MCA, si senator, si governor, lakini kutoa ni moyo. Si nini? Si kitu gani? Si utajiri. Kutoa ni moyo, si utajiri. Kuna matajiri katika hii Mombasa ambao walitaka viti na wengine wako vitini, lakini kukupatia shilingi yake 50 ni kizungumkuti. Mimi nawaambia. Kwa hivyo mimi nina roho tofauti kidogo, kwa sababu naelewa pale nilipotoka na pale nilipofikia. Si kutoka katika familia ya kitajiri. Huyu Masika ni dadangu kabisa, tumekuwa naye tangu wadogo, akija kwetu pale Kisauni anaelewa yale maisha tulikuwa tukipitia. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu ni mpango yake Mwenyezi Mungu. Kuwa pale tulipokuwa si ati mimi ni mjuzi au ni mwerevu au ni nani, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mama zangu, mimi nawaomba ushirikiano wenu. Nimekuja hapa Mkomani leo kuja kuomba ushirikiano na kuniunga mkono katika hii safari. Hii safari ni nzito. Hii safari si nyepesi. Hii safari itakuwa na pandashuka nyingi, lakini tukitembea barabara moja, tukisafiana nia, basi tutafika mbali pamoja. La muhimu ni kuwa na msimamo. Watakuja hapa, wajua tayari Mbogo akiingia kila mtu anababaika hii Mombasa. Hii saa hizi watu roho, kila mtu roho hivi saa hii. Mbogo ashafika Mkomani, Mbogo ashafika huko, Mbogo anakubalika. Kwa hivyo mimi kina mama nawaomba, Waswahili wanasema, au kuna msemo rais alikuja nao anasema mapema ndio nini? Mapema ndio nini? Sasa mimi si nimekuja mapema jamani. Kwa hivyo nikiuliza hii maneno na huko mbele mniunge mkono, mko tayari? Wangapi wanasema tutawataniunga mkono hii maneno? Mimi nimejitolea kwa sababu Kisauni nilifanya kazi. Na si, mtoto akipasi class 8 anaenda form 1 au anarudia class. Sasa mimi nilitimiza yale ya Kisauni makubwa. Kwa nini niende nikaregelee ubunge na kuna nafasi ya kwenda form 1? Niende form 1 nisiende form 1? Niende ugavana nisiende ugavana? Wangapi wanasema niende hii ugavana hii? Mimi nimesikia zile hoja zimetajwa hapa na dadangu amezungumza maneno mazito sana. Amezungumzia swala la shule, amezungumzia swala la skuli, amezungumzia swala la drainage, amezungumzia swala la madawa ya kulevya, amezungumzia swala la mayatima na wajane. Nafikiri hizo ndio hoja tano umezizungumzia dadangu, na ukazungumzia mambo ya single mothers na job opportunities. So ameongea kama mambo masaba, na ni mambo mazito na ni mambo ambayo hatuna budi kuyafanyia kazi. Tunaelewana? Kuna mambo ambayo saa hizi naweza sema kwa sababu siko na kiti cha kisiasa sitaweza kuyatimiza kwa sasa, lakini kama alivyosema dada Zubeda hapa, nikiwa mbunge wa Kisauni, wajua Kisauni ndio constituency kubwa ndani ya Mombasa, iko na wodi 7. Kisauni Mombasa nzima, Kisauni ndio constituency yenye wodi nyingi, ni wodi 7. Na mimi nikiwa kiongozi nilihakikisha kila wodi ya Kisauni imepata shule ya serikali ili tuweze kusaidia pale mtoto wa chini aende mbele. Hilo ni, na hizi shule nilijenga kuanzia chini. Shida ni ile ile ya story. Oh, hakuna viwanja vya kujenga, tutafanyaje? Mimi nilienda nikanunua viwanja, nikavunja nyumba, nikakaa na wenye nyumba nikaambia tunataka shule, hii nyumba mnauza bei gani? Pesa fulani. Tukalipa, tukavunja, tukajenga shule ya umma ili isaidie watu wengi. Nimenunua kiwanja hapa Minazi Mingi, kunaitwa Magodoroni hapa hapa tu Kadongo. Kiwanja nimenunua ekari 3 kwa milioni 32 na nikajenga shule kubwa ya umma hapo, ambao leo watoto wa pale Mjambere hawana shida ya kwenda mbali, kama vile alivyosema, sijui watoto walikuwa watoto wanaenda Burhania, wanakuja Kongowea, wanasoma pale mtaani, hakuna kutumia fare. Mtoto anaweza kwenda shule na akarudi nyumbani, akarudi lunch na akarudi shule saa 8. Hii ndio kazi yangu kubwa nilifanya pale Kisauni, na nilikuja na msemo mmoja tu kule Kisauni. Tulikuwa na slogan yetu tunasema, elimu kwanza, sio wakali kwanza. Tunaelewana? Elimu kwanza, Sio wakali kwanza. Hebu turudie hiyo, elimu kwanza. Maana yake tulisema tutamaliza ukali kwanza kwa kuleta elimu, watoto wasome, tuondoe ukali kwanza, si kwa kutumia bunduki, si kwa kutumia risasi, si kuwaua au kuwafunga, lakini tulisema tutawabadilisha hawa watoto wetu kwa kuwapa elimu. Na hiyo mbegu niliipanda na mpaka leo hiyo mbegu inakuwa ndani ya Kisauni. Nilikuja na mpangilio, mtoto wa maskini anayemaliza chumba cha 8 na akaitwa National School, nilikuwa namlipia karo ya mwaka mzima ndani ya Kisauni. Kila mtoto alikuwa anapata karo 52,000 ndani ya Kisauni. 52,000 mtoto mzazi analipua. Mimi nakwambia utajipanga mwaka wa pili. Mwaka wa kwanza ni wa Mbogo, mtoto wako amefanya vizuri, hilo mimi nakubebea jukumu. Ndio kule Kisauni kina mama walikuwa wakizaa tu. Walikuwa wakizaa tu, wasema sasa Mbogo yuko, shida iko wapi? Wacha tumwage tu sisi. Na walimwaga.